Wengine bwana kama wachawi vile, eh? Eti mimi nisienjoy kisa oo, hapa sio nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu vipi wakati kaniacha Chantel? Niache kuenjoy nyumbani kwa kakake rafiki yangu, nitaenjoy wapi jamani? Huyu mama kaa mchawi, sijui yukoje. Hebu akalale huko aondoe kisirani hapa. Maana kisirani kisirani sijui kama kitu gani. We umeshakuta sehemu ina mali, badala ule unaanza unahangaika hangaika, unahangaika nini sasa? Jilie wewe taratibu, mwangalie kwanza sura yake. Nani tena? Sijui mizimu ya kwao imekuja, sijui marafiki zake ndo kawaleta, sijui ndo mganga sasa hajafanya kazi. Kama mganga atanijua, kwa sababu kanikuta kungu mwenyewe, nitamfurusha huyo mganga mpaka akome. Ha? Yaani Chantel aniache hapa alafu mtu aje achezee chezee tu nyumba na mimi nipo. Nitamkomesha, ngoja nikafungue. He, na we mzimu umetokea wapi jamani huku kwa watu? Hii misukule inatokeaga wapi jamani? Hebu mcheki huyu anavyonitisha. Mi kidogo nikimbie, kidogo nizimishe mwenzio. Wewe vipi jamani? Na hilo wigi lilivyokaa utasema kikaangio cha chapati. Vipi? Eh, umetokea wapi shoga yangu jamani wewe? Ah. Na wewe umetokea wapi huku? Eh? Mbona unatolea tolea macho tu? Eh, jamani nyinyi mbona mnajaa nyumbani kwa rafiki yangu? Rafiki yangu kwanza nimemkuta huku rafiki yangu. Nimekuja kumfuata rafiki yangu jamani, nimemmisi rafiki yangu. Eh, uzimie kwani vipi? Haunioni nilivyokuwa mrembo? Uzimie kwa sababu gani jamani? Mbona watu wengine nyie mnatakaga tu lawama jamani? Eh? Kumbe rafiki mwenyewe ndo wewe. Yaani kama rafiki mwenyewe ndo wewe, yule mama ana haki ya kuachwa kwa rafiki wewe. Yaani ujioni unavyotisha, unatisha. Yaani unatisha dadangu, unatisha. Eh? Wewe ingekuwa kazi yako, mimi ningekupa kazi ya kuwatishia watoto ili wale. Yaani mi kidogo, yaani kidogo unizimishe. Sijui ungeniamsha na nini. Maanake nilijua msukule sasa umeingia. Eh? Rafiki yako yuko ndani kwake huko kakaa. Mimi unaniuliza habari za rafiki yako hapa? Wewe, hebu acha kunitukana matusi mbele ya nyumbani kwa rafiki yangu. Eh? Ungekuwa na kwako wewe tu kweli tungekuwa tunakuja wewe. Hebu nenda kanitie rafiki yangu hapa mimi niongee naye kwa sababu tumekuja kupanga mipango yetu. Umesikia wewe? Usinisumbue tena, usinipigie kelele nyumbani kwa rafiki yangu. Nimekuja nijimwage leo, nije nile, ni enjoy na rafiki yangu, wewe na kukuta hapa kisirani. Vipi, umetokea wapi tena? Na wewe wa wapi? He? Kwangu uje wapi? Uje wapi? Mwisho nije niambiwe nafuga misukule bure wakati hata utajiri wenyewe sina. We bibi we, we kaa na rafiki yako, gandana na rafiki yako huyu. Umesikia wewe? Mimi unaniweza mimi? Wewe hebu niangalie juu mpaka chini. Mimi naweza nikawa na rafiki kama wewe? Mwangalie vile mimacho yake kama ndugu. Nani akakuitia rafiki yako? Ina maana mwasiliani nyinyi. Si umpigie simu huko umwambie kwamba umefika. Mimi nikakuitia rafiki yako yule kisirani mwenzio. Babu we, mpigie simu mwambie kwamba umefika. Wacha kunchuuza mimi. Yaani wewe shukuru mimi nimekuja hapa ugenini. Yaani ningekubarasua, ningekubarasa wewe. Mwangalie unajidai mrembo, mrembo gani wewe? Mbona umekuja kwa watu wewe? Unakaa kaa tu. Mrembo. Wewe warembo unawajua wewe. Ukiwaona warembo unawajua kabisa. Mwangalie wewe. Hizi ngozi ya dimu na hizi rangi ya dimu sana. Umesikia wewe? Yaani nimekaa saluni, hela niliyopoteza hapo saluni, wewe usingesubutu eti nikutishie nikutishie. Una madharau sana wewe, wakati mtu mwenyewe hata unaonekana huna chochote. Hiyo saluni gani dada umeenda? Hiyo saluni basi nikwambie, wanapaka, wanaremba miskule nakwambia. Hiyo maanake hiyo sio saluni. He? Maana ulivyo unatisha, unatisha dada. Mimi nakwambia ukweli unatisha. Lakini mimi sishangai kama rafiki yako ndo huyu, lazima mtishe pamoja. Eh? Chama moja lazima lifanane. Yaani Waarabu wa Pemba hujuana kwa vilemba, ndo nyinyi na ndo vilemba vyenyewe hivyo. Hmm? Yaani rafiki yangu nimekutana na kidada hapa kinajidai, yaani eti kinajidai mimi natisha, mimi ni msukule. Kinawezaje kuniambia mimi ni msukule? Unashindwa kuwakanya hawa watu ambao wanakaa huku nyumbani kwako jamani. Kwa nini wanakuwa na midomo michafu namna hiyo? Mimi unajua rafiki yangu nilivyopoteza muda mrefu saluni, na unajua mimi ninavyopenda kupendeza, alafu ananiambia mimi ni msukule kweli? Achana na hii takataka rafiki yangu, inakutishia nini? Takataka yenyewe imekuja huku nyumbani, ina kazi ya kula tu, ina kazi ya kula tu. Mimi nikajua hii itakuwa na njaa huko nyumbani kwao, kutakuwa hakuna chakula, ndio maana imeamua kuja huku kula. Si unajua sisi madosi tunakuwa na chakula kingi. Kwa hiyo wao wakaamua kukimbia, wakaanza kuleta watu wa kuwasaidia kula huku ndani. Nakwambia nitamfurusha, we subiri uone.
Maanake wenzake wameenda huko, sijui ndo msibani, sijui wameenda kumzika mama yao, sijui kumsalimia mama yao na mama yao akafa. He, rafiki yangu, yule mamake na yule mume wako amekufa, mbona wewe uko hapa hujaenda rafiki yangu? We rafiki yangu, na wewe usinichanganye, uko upande gani wewe eh? Niende nikafanye nini kwa kile kimama ambacho kilikuwa kinipende, nikakifanyie nini eh? Nikienda ndo atafufuka, atafufuka na kuuliza. Mwache waende huko ambao wanampenda sana. Mimi hata kumjua simjui vizuri, nilimwona siku moja tu, lakini kile kimama kinaonekana kilikuwa kinipenda. Wacha kife, kila mtu atakufa. Kwani yeye ni wa kwanza kufa? Hata mimi mwenyewe kwetu nilifiwa bwana. Aende tena afike salama. Sara, mamangu amekuachia radhi zake, anataka uolewe na kakaangu. Kwa hiyo mimi naona tu wewe na Dorian mnaweza mkaendelea na process zenu za kuoana, kwa sababu mimi sina pingamizi. Maadamu mamangu mimi amekuachia radhi zake, na mimi ni nani wa kuweza kuzitengua? Siwezi kutengua radhi za mama yangu, kwa sababu mama anawezekana akawa ameona mbali kwamba we ni mtu sahihi kwa Dorian. Mimi nitapingaje sasa hilo? Sikatai Chantel, yawezekana mamako ndio amenipenda mimi na anataka mimi niwe ni mke wa Dorian, lakini siwezi kuwa na mkoa mke wa Dorian sasa hivi kwa sababu kumbuka Dorian tulimwekea dawa na hapo alipo yeye hajui kama, yani ananipenda kwa sababu ya zile dawa. Mimi nataka zile dawa ziishe kabisa, alafu niweze kuzungumza naye. Kama ataridhia mimi kuwa mke wake sawa, nitaolewa naye, lakini kama hatoridhia mimi kuwa mke wake, basi siwezi kuwa naye ama siwezi kumlazimisha mimi kuwa naye. Nitamwacha tu aendelee na yule na huyo mke wake ambaye anamtaka. Hapana, hapana Sara, haiwezekani. Yaani haendelee na yule bikizee, haiwezekani, kwa sababu mama mwenyewe yule bibi kizee alikuwa ampendi. Kwa hiyo siwezi kumruhusu kakaangu aendelee na yule bikizee. Mama amekuchagua wewe, kwa hiyo utafanya juu chini. Tusubiri dawa ziweze kuisha ili uweze kuwa na kakangu Dorian. Ama cha msingi unaweza ukaamua ukaendelea kuwa na Dorian ukamzalia Dorian. Najua hata akija kupata akili zake hawezi kukuacha. Mimi nitazungumza na kakaangu na namjua kakaangu vizuri sana. Hakuna shida Chantel, lakini mimi naona tungezungumza naye kwanza wakati akiwa ameshapata akili zake. Sasa sielewi akili zake zinaweza kurudi muda gani, kwa sababu haya madawa uwaga yakiisha ndo unamjua mtu kwamba akili zake zimerudi kulingana na vile vitu ambavyo anakuwa anavifanya. Na kumbuka yule mke mkubwa kule bado anaendelea kufanya vitu vyake, na kama unavyomjua na kichaa chake kilivyokuwa kikali yule, sijui kama ataweza akasimama kuto kumwekea dawa, kwa sababu yeye anachokitaka, yule mama anachokitaka ni mali, na bila kupata mali hawezi kuridhika. Ngoja nimalize msiba wa mamangu vizuri, alafu tuje tu yajenge. Niahidi kitu kimoja, hautokuja kumnyanyasa mtoto wa kakaangu, kwa sababu mimi ninachotaka ni mtoto wa kakaangu aweze kulelewa vizuri. So ukute mimi nakupigania hapa uweze kuingia katika ile nyumba, alafu labda sipo, unakuja unamnyanyasa Imelda. Mimi Imelda akinyanyaswa mimi nakuwa kichaa. Ngoja nikwambie kabisa, nakuwa kichaa, siwezi kuvumilia, kwa sababu Imelda ni mtoto, anatakiwa alelewe kwa mapenzi, anatakiwa akue katika misingi ya upendo. Mnapomlea mnakuwa mnamnyanyasa, ina maana yeye ndo anakuwa akiwa anawaza kwamba duniani kuna watu wabaya. Mtoto inabidi tumjengee mazingira mazuri kuanzia akiwa mdogo. Chantel, mimi nimepitia shida nyingi kama unavyoniona hapa. Nimepita katika mapito makubwa, saa nyingine napigwa, nilikuwa napigwa na huyo mwanaume ambaye amenizalisha, nilikuwa nanyanyasika na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kuruhusu mtoto akapitia mateso, kwa sababu mimi mwenyewe sitaki mtoto wangu apitie katika mateso, na ndio maana niliamua kuachana na yule mwanaume ambaye alikuwa ananinyanyasa. Kwa hiyo kwa hilo usijali kabisa Chantel. Mimi niko pamoja na wewe na hata siku moja hautonikuta na mnyanyasa huyo mtoto wa kakaako.
Rafiki yangu, bora umekuja, nataka nimrudishe mtoto wangu hapa kwa sababu yule atanisaidia kujua ni vitu gani ambavyo hao wanapanga. Unajua wameshakuwa wengi, wanaweza wakanizidi akili hawa, na naona kila siku analetwa mtu mpya, ina maana anaweza akanichukulia mume wangu hivyo hivi, na mimi sitaki kuondoka hapa kabla sijaondoka na mali. Umesikia shogangu? Ndio maana nimekuita hapa tuje tuongee mambo ya kiutu uzima. Unayosema shogangu ni kweli kabisa, ni kweli. Mrudishe yule mtoto wako, nenda kazungumze nayo. Yule ni mtoto wako, atakuelewa wewe ni mama yake. Mtoto hawezi akamzidi mama, ila mama atamzidi mtoto. Umesikia? Hawa watu mimi ninavyowaona, kama hivi vikurumbembe ambavyo nakutana navyo huku ndani kwako, vina nia mbaya na wewe. Rafiki yangu, nenda tu kamchukue mtoto wako.